Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Kwa hiyo nikamwita General Byamungu. Armée révolutionnaire congolaise njo armée inaendaka vita. Tunasemaka tuko ba lion, tuko ba simba. Kote kwenye tunaenda vita.
Banapiga bombe, ona isi watu wanakimbia. Yesu Mungu wewe, nikisinaangusha watu chini, mame naua watu, ndio naua watu walikuwa sur place. Yesu eshanwe kwa wapi? Mungu wa mbinguni rehema.
Nasikitishwa sana na taarifa hizi za kusikitisha kutoka Bukavu. Ni jambo la kuhuzunisha kusikia kuhusu tukio la umwagaji damu wakati wa mkutano wa AFC/M23 na kuhusika kwa wanajeshi wa Rwanda ambao walikuwa wanamlinda Corneille Nangaa. Kulingana na taarifa, inaelezwa kuwa wanajeshi hao walifyatulia risasi wananchi wa Kongo ambao walikuwa wakidai kuondoka kwa wanajeshi wa Rwanda katika ardhi yao. Matokeo ya kitendo hiki ni mabaya sana, kwani inaripotiwa kuwa vifo kadhaa vimetokea. Hii ni hasara kubwa na inasikitisha sana kwa familia na jamii nzima. Kauli kwamba kumuunga mkono Nangaa na kuwa na hatia ya kumwaga damu ya Wakongo inaonyesha hisia kali na hasira za wananchi juu ya ushiriki wa Corneille Nangaa na tukio haya. Ni wazi kwamba kuna mtazamo mkubwa wa ukosoaji na shutuma dhidi ya makundi haya kuhusiana na machafuko na umwagaji damu katika eneo la Kongo. Taarifa kutoka vyanzo vya habari zinathibitisha ukubwa wa tatizo, zikiongelea vifo vya zaidi ya watu 10 na majeruhi kadhaa, wakiwemo raia na hata watu wanaohusika na M23 RDF. Hii inaashiria kuwa tukio hili limeathiri pande nyingi na kuna haja ya uchunguzi wa kina ili kubaini ukweli na kuwajibisha wale wote waliohusika na umwagaji huu wa damu. Itaendelea. Inaashiria kuwa hali bado ni tete na huenda kuna mengi zaidi yanayotarajiwa kujitokeza. Ni muhimu kufuatilia kwa karibu matukio haya na kujaribu kuelewa undani wa kile kinachoendelea Bukavu na katika eneo lote la mashariki mwa Kongo.
Kwa hiyo nikamwita General Byamungu. Armée révolutionnaire congolaise njo armée inaendaka vita. Tunasemaka tuko ba lion, tuko ba simba. Kote kwenye tunaenda vita, sans combat, sans victoire.
Banapiga bombe, ona isi watu wanakimbia. Yesu Mungu wewe, nikisinaangusha watu chini, mame naua watu, ndio naua watu walikuwa sur place. Yesu eshanwe kwa wapi? Mungu wa mbinguni rehema.